بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، من المنن التي من الله سبحانه وتعالى بها علينا في هذا العصر، miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa nyingi mno, miongoni mwa hizo neema ni neema hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi katika zama zetu hizi, neematul internet, ni neema ya internet. Wama yahmiluhu min taqniyatin aliya, na yale yanayopatikana kupitia internet miongoni mwa teknolojia iliyokuwa ya hali ya juu, wa baramij mufida, na program na application zilizokuwa zenye faida ndani yake, wa mafihi min tashilatin kabira, na uwepesi uliokuwepo ndani yake uliokuwa mkubwa mno, khasatan fi janib al-ittisalat wa tawasul al-ijtimai, na hasa zaidi katika upande wa mawasiliano na atawasulu al-ijtimai na social media zilizokuwepo, ukawasiliana na watu tofauti kwa kupitia internet. Wa kullu yawmin yaktashifu al-insanu ashya'an jadida, na kila siku mwanadamu anavumbua mambo yaliyokuwa mapya na application zilizokuwa mpya na program tofauti tofauti kila siku. Wa baramij jadida fi hadha al-bahr al-khadhm al-wasi' alladhi la sahila, na programu zilizokuwa nyingi mno ambazo hazina mipaka ndani yake, hata sumiyat, mpaka ikapewa jina ikaitwa al-internet bishabakati al-ankabutiyya au shabakati al-alamiyya, ikapewa jina ikaitwa the World Wide Web au Global Network, kwa ule upana uliokuwepo katika swala hili, kuwa we dunia nzima unaweza kufika sehemu yoyote kwa kupitia internet, ukawasiliana na yoyote kwa kupitia neema hii ya internet. Fa subhana alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, ametakasika Mola wetu Allah aliyemfundisha mwanadamu yale ambao hakuyajua. Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam, akamfundisha mwanadamu mambo ambayo hakuyajua. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka 'azima, na akakufundisha wewe mambo ambayo hukuyajua, na fadhila za Allah juu yako ni kubwa mno. Innal wajiba alayna, wajibu juu yetu sisi sasa, an nastaghilla hadhihi at-taqniyat fi nashri al-khair wad-da'watu ila Allah wa tahbib ghairu al-muslimin. Tutumie teknolojia hii na internet hii katika milango ya khair, katika kulingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuwapendezeshea wale ambao si Waislamu wakaona uzuri wa dini yetu ya Kiislamu, wa nashul muslimin, na kuwanasihi Waislamu kiujumla, na kuwalingania washikamane na sheria ya dini yetu ya Kiislamu, Na hata kuwasiliana na jamaa zako na ndugu zako wa karibu, ukawauliza hali, ukawafuatilia habari zao, ni katika milango ya kheri. Na ukajuana na watu waliokuwa tofauti katika mlango wa kheri, yote katika kulingania, yote katika kuwapendezeshea dini yetu ya Kiislamu. Ndiyo inavyotakiwa na ndiyo wajibu wetu kuhusiana na mitandao hii ya kijamii na internet kiujumla. Tuitumie kwa maslahi ya dini, tuitumie kwa kusambaza dini na kulingania watu na kuwalingania Waislamu na kuwapa mawaidha wale walioghafilika. Lakini lau nadharna, lakini tukikaa kitako tukaangalia uhalisia wa mambo yalivyo, lawajadna illa man rahima Allah, tutakuta isipokuwa wale waliorehemewa na Allah. Kathiru minna, wengi wetu tunatumia internet fi janibi shar wal fasadi aktharu min alkhairi wassalah. Tunatumia internet katika mlango wa shari na ufisadi na uharibifu zaidi kuliko tunavyotumia katika mlango wa kheri na wema. Wengi wetu tuko katika hali hiyo. Al-internet silahu dhu haddain, internet ni silaha yenye ncha mbili. Ukitumia katika mlango wa kheri inakuwa ni neema, na ukitumia katika mlango wa shari inakuwa ni nakma na adhabu na dhulma, unaidhulumu nafsi yako. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika tukio la Isra na Mi'raj, annahu raa rajulan, alipita akamuona mtu, indahu lahmun jamilun tayyib, mtu huyo ana nyama iliyokuwa nzuri tamu yenye kunukia, wa lahmun khabithun qabihun, na akamkuta pia ana nyama nyingine iliyokuwa chafu yenye kunuka. Yaakulu min allahmi alkhabith wa yatruku allahma at-tayyib, anakula ile nyama iliyokuwa chafu yenye kunuka, anaiacha ile nyama iliyokuwa nzuri yenye kunukia. Faqala li Jabir li Jibril alayhi salam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, ni nani hawa wana nyama mbili, iliyokuwa nzuri yenye kunukia na iliyokuwa chafu yenye kunuka? Hawa ni watu gani hawa? Faqala Jibril, Jibril akamjibu akamwambia, haulai alladhina ya'tuna alharam wa yatrukuna alhalal, hawa ni wale wanaoyaendea ya haram na wanayaacha ya halal. Wanavyo vyote viwili vya halali na haram, lakini wanaendea ya haram na wanayaacha yale ya halal. Fahadha alladhi yaqif. Sasa yule ambaye ataishika simu yake au laptopu yake akajua fika ndani yake kuna website za kheri na mawaidha na wema, na ndani yake pia kuna website za uchafu na kila aina ya shari, akaamua kuiendea shari akaiacha kheri, huyu ndiyo sawa sawa na yule aliyefuata nyama iliyokuwa yanuka iliyokuwa chafu akaiacha nyama iliyokuwa ya halali iliyokuwa nzuri. Inna kathira min shababina, hakika wengi wa vijana wetu wa kike na wa kiume, ladaihim khibra wasia. Kwanza tambua wana ujuzi uliokuwa wa hali ya juu, wana maarifa kushinda wewe kuhusiana na internet na application na kila aina ya teknolojia, wametuzidi kwa asilimia kubwa, wana khibra. Huenda wewe usiyajue mambo, lakini yeye akayajua. Almuftarad, ililopaswa sasa kwa vijana hawa, an yastaghillu linternet, watumie teknolojia hii ya internet katika mlango wa kheri, katika mlango wa wema. Basi ala alaqal, basi at least watumie katika kujifunza elimu tofauti kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kuna watu wanalipwa kwa kutumia internet, wako online tu, wana malipo yao.
Kuna watu wanachukua kozi tofauti kupitia internet. Kuna watu wanakuza vipaji vyao kwa kupitia internet. Kuna watu wanajifunza kila aina ya vipaji, ikiwa ni kudesign, ikiwa ni aina yoyote ya ujuzi anaotaka kujifunza. Kuna watu wanatangaza biashara zao kwa kupitia internet. Kuna watu wanakuza kipato chao kwa kupitia internet. Ndio vijana wetu wanatumia internet katika mlango huo. Tuchukulie, si mwenye elimu ya kulingania wala si mwenye elimu ya dini iliyokuwa kubwa, basi hata kwa maslahi yake binafsi pia hajisimamii. Almusiba, mtihani uliokuwa mkubwa katika hili, unakuta wengi wa vijana wanachopenda katika internet ni kuchati na kujuana na wanawake na wanawake kujuana na wanaume na kuangalia picha zilizokuwa za haramu na kuingia website zilizokuwa chafu na kupoteza muda wao katika mambo hayana manufaa yoyote kwa wao, la fi dunia wala fi akhirata, si katika dunia yao wala si akhira yao, hawajinufaishi kwa lolote. Hum waraa shahawat, wanachokikimbilia wao wako nyuma ya matamanio yao na kushibisha nafsi zao kwa yale wanaoyatamani. Na wengi wa vijana ndio walivyo hali zao. Laisa aiban, kwanza tambua sio aibu wala sio kosa wala sio dhambi ukaingia Facebook, ukaingia Instagram, ukaingia TikTok, ukaingia mtandao wote wa social media, ukaingia, sio kosa. Ya laiti lau kama wangetumia sasa istighlalan sahihan, utumiaji uliokuwa mwema, uliokuwa mzuri. Dhambi halipatikani kwa kutumia mitandao hii ya kijamii. Dhambi linapatikana kwa njia gani watumia. Anayetumia Facebook yuko kwenye dhambi? Hapana, hayuko kwenye dhambi. Anachokiangalia mule ndio kitakachomtia kwenye dhambi. Anayechati yuko kwenye la, hayuko kwenye dhambi, lakini achati na nani? Wazungumzia nini? Topiki zao ni zipi? Mlango wa shari ndo unapoanza kufunguliwa hapo. Utamkuta mmoja mitandao hii ya kijamii inamshughulisha mpaka na wajibati dinia, mpaka wajibu wake wa kidini. Ukamkuta mmoja sala yampita au anaichelewesha sala kwa sababu yuko internet, yuko online ya chati. Wallahi, mmoja hukesha usiku kucha akalala saa 8 alfajiri ikampita. La bali hata wajibati albayt, mpaka uwajibu wa nyumbani mmoja wetu huenda ukampita. Hakai na mke wake, hakai na watoto wake, hazungumzi na jamaa zake, saa zote yuko chumbani na simu yake. Akitoka huku kaingia huku, na huku kuna message nyingine, wacha nijibu, na huyu yuko online, wacha nichati naye, wacha nimwambie nitumie picha, kakaa hivi kaberuka hivi. Alaysa hadhihi ahwaluna, sio hali zetu. Vijana wanaoza katika mitandao, vijana wanaharibikiwa mitandaoni. Wallahi, yaqulu ahaduna, mmoja wao aniambia, anaambia saa hivi wanawake wajiuza mitandaoni, hawajianiki tena njiani. Unaowaona wale wengine, wapo wengine mitandaoni, usheke wa picha tayari waona umevutika, taja bei yako. Alaysa hadhihi ahwaluna, hizi sio hali zetu Waislamu. Waona aibu kusimamisha gari lako au kupita kwenye kichochoro ukamwambia njoo, usipate tabu. Ingia tu online, ni Instagram, picha kakuanikia kabisa, umevutika, mtumie message, tayari mapanga moja. Wallahi, twawalea vijana wetu, twamwambia kijana kabisa usicheze na fulani ana tabia mbaya. Na binti yetu twamhifadhi ndani, twamlea kwa aibu na haya. Binti yangu nataka awe mwema na heshima yake.
Lakini angalia kiasi gani tulivyokuwa wajinga. Huyu huyu mzazi anayemchunga mtoto wake, huyu huyu anamnunulia smartphone, alafu tatizo liko wapi? Sio kutumia smartphone. Fahuwa la yadri, hajui binti yake aangalia nini, achati na nani, atuma picha gani, azungumza na nani. Mtoto aingia Facebook, aingia TikTok, aingia mtandaoni, ajituma mapicha yake, na wewe baba asema mwanangu ana heshima yake, yuko ndani, simruhusu hata kutoka nje. Wahumruhusu hata kutoka nje, watu wamjia ndani huko kwako wewe, wamharibu, yuko juu ya kitanda chako. Wallahi internet ni neema, unielewe, ukiitumia kwa kheri. Na wallahi jamii inaporomoka, inaharibika kwa kutumia internet. Mtihani uliokuwa mkubwa zaidi kuliko yote sasa, huku kuchati, huku kuwasiliana na wanawake na mwanamke akasiliana na wanaume, wakajuana, wakatumiana picha, wakafanya wanaoyafanya, haijatosheleza tena kubakia kule kwenye mitandao. Tutarjama ala ardhi alwaqi, jambo linabadilishwa sasa, linakuwa ni waqi, ni ukweli, ni uhalisia. Hawaishi kuonana kwa simu sasa, wanapanga na ahadi tuonane duniani, hasa kiukweli. Hayakuishia kule kwenye internet, kwenye ujinga kule, kwenye dunia ile ya ndoto. La, imekuja kwenye waqi, wanakutana na wanakwenda. Hadhihi almusibatu alkubra, huu ndio mtihani uliokuwa mkubwa zaidi. Baba anamnulia mtoto simu, fala yadri madha yafal, hajui mtoto wake aitumia vipi, wala aingia vipi, wala achati na nani, wala aelekea wapi. Inni aqulu lakum wa bikulli saraha, wallahi mimi nitawaambieni tena kwa uwazi, tupo katika zama huenda mmoja wetu ikawa ni vigumu mno, bali huenda ikawa haiwezekani kabisa usitumie internet. Hiyo ni hali ambayo tuko nayo, na wala huwezi kumzuia mtoto wako ukamwambia wewe hakuna kuingia online, hakuna kutumia internet. Huenda ukamzuia katika age ndogo tu, lakini akifika umri fulani mustahili, huwezi tena kumzuia. Alwajibu alaina, wajibu juu yetu ni kumfuatilia huyu mtoto, ni kumjua atoka wapi aingia wapi, ni kumjua aangalia video gani. Bali lilokuwa la muhimu na la hatari zaidi, usije ukalifanya mtoto wako akaingia mitandaoni, hujui hata password yake. Yaani ukitaka kuingia afanya kumwambia mwanangu, nipe password niingie. Lala, kuwa na password, ingia, soma unachosoma, tafuta elimu unaoitafuta, lakini niwe na uhuru wakati wowote naweza kuingia nikaangalia vitu gani waangalia wewe, ni vya kheri au ni vya shari. Ukalidiriki jambo na mapema kabla halijaharibika na kuoza. Mmoja alinionyesha akaunti mbili. Ukitaka kujua zama tulizofikia, akaunti moja binti kavaa heshima kabisa na ninja, huoni isipokuwa macho. Akaunti ya pili ya binti yule yule, wallahi huwezi kuamini kama huyu ndiye yule, kavaa vinguo vya ajabu, uchafu uliokuwa mtupu. Nikamwambia ondosha, lakini naona kama siye. Anaambia ndiye Sheikh Muhammad, ndo huyu huyu. Akaunti hii ya ndugu zake, ya jamaa zake, ya wazazi wake, wamuone ana dini, ana heshima. Akaunti nyingine ya biashara, na nikisema biashara ushaelewa. Wa illa, lakini kwa nini ajianike vile kama si biashara? Kwa nini akae kichwa wazi? Nahnu fi zamanin, wallahi tuko katika zama huenda mmoja wetu akimwona mwanamke kakaa kichwa wazi wala hahisi kama dhambi tena. Yani tumekuwa tumefika steji ya juu kwa uchafu. Mwanamke kutoa nywele yake nje hatuhisi tena kama dhambi.
Twapishana nao mitaani, twaona kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumelevel up, tumeinuka juu zaidi kwa madhambi. Twamwona anayevaa nguo chafu ni yule anaye nguo za kubana, anayeonesha sehemu za siri za mwili wake. Internet ni neema ukiitumia kwa kheri, na ni Naqama pia, lakini tambua ni amana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa watoto na hawa tunaowasimamia, ni wake zetu, ni watoto wetu, ni mabinti zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, tulikadimisha na kuipeleka amana kwa mbingu na ardhi na milima. Amana fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, wakakataa kubeba amana hii. Milima na mbingu na ardhi vikakataa, wa ashfaqna minha, na vikaogopa kubeba uzito wa amana hii. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu ndiyo akabeba amana hii. Innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake na ni mjinga wa hali ya juu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Inna baramij at-tawasul al-ijtima'i fatahat ala abna'ina wa banatina wa shababina wa fatayatina shururan kabiratan wa akhtaran adhima. Hakika mitandao ya kijamii na internet kiujumla imefungua kwa watoto wetu wa kiume na wa kike, vijana wa kiume na wa kike, shari zilizokuwa nyingi na hatari zilizokuwa kubwa. Ukawakuta maadui wa Kiislamu wanatumia mitandao hiyo katika kupandikiza idea zao na fikra zao potofu na mawazo yao batili kwa watoto wetu, na wao wako wadogo kabisa. Ukamkuta mzazi, mtoto ana miaka 3 4 tayari ana simu. Ikiwa ataingia YouTube au ataingia mtandao wote, apekure pekure, aangalie, hata yasiru mudmin, mpaka mtoto huyu anakuwa addicted na hii mitandao. Ukamkuta hawezi tena kukaa mbali, bali kama ni bando la simu MB zikiisha utainunua tu, ukitaka usitake, si kwa kilio na makelele anayoyapiga akitaka umpe simu. Imegeuka ndiyo chakula chake, ndiyo faraja yake, ndiyo maliwazo yake. Asubuhi anaamka nayo, jioni akesha nayo, usiku alala nayo. Jambo hili ni la hatari mno. Wallahi tuna mifano isiyopungua mingi mno. Kana waladan salihan tayyiban, alikuwa ni mtoto mwema, mpole, mstaarabu, hakujibishi kwa neno lolote lililokuwa la jeuri wala kiburi. Baada ya muda kageuka ghafla, kawa muovu, kawa mtundu, kawa mwenye kupiga wenzake, kawa mwenye vurugu, kawa mwenye maneno yaliyokuwa machafu, kawa mwenye kuwajibisha wazazi wake. Madha hadath, kumetokea nini kwani lilombadilisha? Ni hiyo mitandao ya kijamii na simu uliyomkabidhi. Ukamkuta binti yuko nyumbani kwake kwa wazazi wake, katulia na heshima yake, anakutana na kijana sheitani huyu, anaanza kumpa maneno yaliyokuwa matamu, yaliyokuwa na asali, anamvutavuta taratibu binti yule, haya inaanza kumuondoka. Nitumie picha? Hapana, sikutumii, aibu. Mwanzo ndio unavyokuwa. Baada ya mazoea, kijana yule anamzoesha kule kuchati naye mpaka anakuwa addicted na yeye yule binti. Stori hazishi, uchangamfu wa hali ya juu, vichekesho visivyomaliza.
Anamteka akili yake, anashindwa kuelewa tena. Alafu anaingia kwenye mtego wa yule kijana, anamwambia kama hutaki kunitumia picha mimi sichati na wewe tena. Anamnyima kile alichomzoesha nacho. Binti anavumilia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya nne anamwambia nitakutumia lakini ifute. Yaani story ndio hizi hizi kila siku, kuna jipya. Yaani ninalokuambia wewe hulijui. Akishatuma ile picha, yule kashaona imeanza picha ya kichwa wazi, mwisho itakuwa kifua wazi, na mwisho wallahi mwili wote wazi. Binti ambayo wewe nyumbani wahangaika kumlea, ukampeleka madrasa asome dini yake, anakuja khabithi kupita mtandaoni, anamharibu ndani ya mwezi mmoja. Alafu story haiishi hapo, unawakuta mabinti hawa mwisho wa siku unasikia katekwa. Hajatekwa, majambazi wamemchukua au kapotea, hajulikani alipo, kumbe kakimbia na kijana wake. Hamja kusikia story hiyo? Katoroka na yule mwanamme, aenda kukaa kwake, alala naye, amka naye. Kosa lilianza wapi? Chimbuko la shari hii ilikuwa ni wapi? Ni ile simu uliyomkabidhi smartphone, ukasema hizi ni zama za teknolojia na sayansi. Sayansi na teknolojia, watu watakiwa waende na zama, walau Uislamu haupingi hilo, lakini Uislamu unakuwajibisha mchunge, muangalie aenda wapi, wewe ni msimamizi kwake. Mwekee mipaka, mwambie hii sitaki, usiivuke, na mfuatilie kwa kina, umjue anachokifanya. Mwangalie azungumza na nani, achati na nani, angalia video gani, sio video za uchafu anazoziangalia, sio picha za uchafu anazoziangalia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nar, jilindeni nyinyi nafsi zenu na walindeni watu wenu, ndugu zenu, jamaa zenu kutokana na moto. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, kwenye moto huo kuna malaika waliokuwa wakali, waliokuwa na nguvu. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwa yale anayowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanatekeleza yale wanayoamrishwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile anachokichunga. Baba ataulizwa kwa mke wake na watoto wake aliwasimamia vipi, na mama ataulizwa kwa mabinti zake na watoto wake nyumbani aliwasimamia vipi, na kiongozi ataulizwa kwa wale anaowaongoza aliwasimamia vipi. Kila mmoja wetu ana majukumu yake na kila mmoja wetu ataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na hao unaowasimamia. Al-internet neema, internet ni neema kwa atakayeitumia kwa kheri na wema, na pia ni nakma na dhulma na adhabu na upotofu uliokuwa mkubwa kwa yule atakayeitumia kwa shari na ufisadi. هذا وصلوا وسلموا على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. لقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.